Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyobadilika, ambaye imempendeza tena kunipa nafasi yeye ili niweze kufanya huduma yake. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kupumua, inawezekana kwako ni alfajiri, inawezekana kwako ni mchana, inawezekana kwako ni jioni, lakini nataka nikualike tusogelee kiti cha enzi, tumwambie Mungu asante, tumtukuze, maana ndiye amefanya tuweze kupumua, kwa sababu kuna ambao wamelala hawakuweza kuamuka, kuna ambao wameamuka lakini hawakuweza kutoka nje, kuna ambao wametoka nje lakini hawakuweza kurudia nyumbani, wakabadilisha majina mahali ambapo walikuwa. Lakini mimi na wewe tungali tunapumua. Kwa nini tunashindwa kumwambia Mungu asante? Usiangalie cheo uko nacho baba, wewe mama, wewe kaka, wewe kijana, lakini tuangalie uko ako nao Mwenyezi Mungu, na tunyenyekee mbele zake, tumwambie asante. Na ndio maana kwa moyo mnyenyekevu ninakualika tuungane, tumwambie Mungu asante.
Hakika Yerusalemu kuna raha. Yerusalemu kuna uzima wa milele. Haleluya. Waliokuja kwa Yesu.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo, hakuna Mungu mwingine ambaye yupo, hakuna Mungu mwingine ambaye atakuwepo ila ni wewe peke yako Baba. Wewe unatukuka katikati ya makerubi, katikati ya maserafi, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuze jina lako, maana tumeelewa kulala kuamka ni kwa neema tu na fadhili zako zinazodumu. Hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka, wala sio cheo tungetumia, ila wewe peke yako Baba. Tumeona tumelala na tumeamuka kwa neema na rehema zako Bwana. Tunalala usingizi, wewe Bwana peke yako unatulinda na ukatuamusha. Tunalitukuza jina lako. Hatukuwa wema zaidi kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, ila ni kwa rehema na fadhili zako Jehova Jire. Tukubali tuseme ongezeke, ongezeke bendeza, ongezeke Mungu wetu, nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea na tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana, peleleza mioyo yetu. Wewe unatufahamu kabla hujazaliwa, unafahamu mawazo yetu, unafahamu matendo yetu, unafahamu fikiria zetu. Tazama kama tunastahili mbele zako. Mulika ndani ya mioyo yetu, waangalie kama tunastahili usogelea kiti cha utukufu. Mahala ambapo kuna upungufu, mioyo yetu tunaileta, tunasogelea kijito cha utakaso, tunasogelea Bwana Yesu, maana kijito cha utakaso ni damu yake iliyotoka rwavoni. Tunaomba, tuko chini la bomba lako, tukiomba utufue, tukiomba utuoshe, tufue kama mfuaji anafua nguo akihakikisha zinakuwa nyeupe, Nasi ndivyo tunaleta mioyo yetu tukiomba utufue, tunaileta chini la bomba lako, maana bomba la damu lako ilotoka rwavoni, tunaomba tufue, ende ututakasa, takasa mmoja baada ya mwingine, tufinyange utakavyo, tufanye utakavyo, maana tuweze kupata kibali cha kusogelea utukufu wako, tuweze kupata kibali cha kuloweshwa na Roho wako. Asante Bwana Yesu, asante kwa matone ya damu yako. Asante Bwana, asante kumuosha mmoja baada ya mwingine, asante kuweza kumpa kibali muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, na ndio maana tunasema tuna kiu na Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu kutoka juu kwa Baba na Mwana. Karibu Roho Mtakatifu mwaminifu, karibu kiongozi, mwalimu. Njoo ukatufundishe ujumbe wa leo, njoo ukatueleweshe tuelewe ujumbe wa leo. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuponye, ukatugange, ukatufinyange. Roho wa Mungu tunakuhitaji, maana usipokuwepo hakuna uponyaji, usipokuwepo hatuwezi kuelewa ujumbe huu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na utendaji wako, karibu na furaha, karibu tufariji, karibu mwalimu mkuu, karibu karatibu maombi haya, karibu ukaratibu kipindi hiki. Wewe peke yako Roho Mtakatifu, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji kuelekezwa na wewe, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibia sasa, muda na saa hii na dakika hii, tunasema karoboshirabasaka turoboshindarabasaka rikandoroboshikataraba rikatoroboshikandalabasika. Karibu Roho Mtakatifu, njoo ukatuponye, njoo ukatufinyange, njoo ukatueleweshe. Wewe ni Roho Mtakatifu, wewe ni mwanga, tunahitaji uje kama siku ya Pentekoste. Karibu Roho Mtakatifu, asante wako uko mahali hapa, asante Roho wa Bwana. Ndiyo e Mungu, maana mimi niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uongezeke nami nipungue, ili wewe uinuliwe juu nami nishuke. Maana ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na kusihi basi nijaze maarifa na hekima yako, nitumie kama utakavyo, nyunyuzia midomo yangu, maana Bwana Yesu jifiche ndani yangu, uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru kila mamlaka ya Ibilisi. Ibilisi katika muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambazo ungeweza utumia rikasika, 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 zimefungwa, zimefungwa. Upitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, ni jina ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, King of King, Rua de Rua, ni wewe Bwana mabwana. Asante kwa muda huu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Naamini kwamba kwa wale waliofuatilia ujumbe siku ya juzi juzi, neno la Mungu lilitoka katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 20, ambapo Mungu alikuwa anatuitia na kutukumbusha tena akisema, ninawapenda wale wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nataka nikuoneshe kwamba kwa nini unaendelea kuteseka na mizigo hiyo, kila mzigo wa kila aina ambao unakutesa, unasababisha usilale, unasababisha usifanye kazi vizuri, utoe kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana alikubali kuchukua huzuni zetu. Maana wewe mbona unangano unajitesa? Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, Ungali unaendelea kujitesa na kubeba huzuni hizo? Mupe Yesu msalabani, Yesu wa Nazareti ambaye ametoka damu na maji, ambaye alitoka damu na maji. Kubali kumkabidhi. Kwani ungali unateseka? Uweze kuwa na amani ndani ya moyo, na ukiwa na amani ndani ya moyo kuna zawadi Yesu atakupa. Maana ukikubali Yesu aingie ndani yako, kama maandiko yanavyosema katika Injili ya Yohani sura ya kwanza mstari wa 12, wale waliomwamini aliwafanya kuwa watoto wake, maana wanawake. Na wewe ukimwamini ataufanya kuwa mtoto wake. Ukiamini ujumbe wake, ukipokea neno lake, atakufanya kuwa mtoto wake na atakuzawadia zawadi ya Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu ataingia ndani yako. Haleluya! Unahitaji ujumbe wa leo unatoa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 53. Napenda nisome mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo alivumilia machozi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa. Lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake. Lakini Mwenyezi Mungu alimutwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutupa moyo tena na kutufariji, kutuelekeza tunapotoa huzuni zetu, tunaokabiza huzuni ambazo tunazibeba, maana imekuwa vidonda, vimekuwa na vidonda moyoni, vimejaa, haulale tena, haufikirie tena, haufanye kazi tena. Ukiwa ndani ya ofisi yako ni mawazo tena, ni mawazo tu. Unaanza usinzia, unaanza usinzia, maana unajitia magonjwa, magonjwa vidonda yenyewe alishaingia kwa sababu ya mawazo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nataka nikwambie, kama huzuni zetu amezibeba, mupe Yesu wa msalaba, mupe Yesu aliyokubali kubeba huzuni zetu, maana amekubali kubeba mateso yetu, ikiwa ni mateso ya ndoa yako, ikiwa ni mateso ya kazini, ikiwa ni mateso ya watoto wako, ikiwa ni mateso ya jirani wako, ikiwa ni mateso ya magonjwa ambaye umeambiwa na daktari, amekwambia itawezekana tena, wewe hutapona tena magonjwa hayo, ngojea mauti. Lakini nataka nikwambie, daktari amesaini, ameweka na saini, lakini nataka nikwambie yupo Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kubadilisha yale ambaye amesainiwa na daktari hapa hapo hospitalini. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana ninakwambia haya, lakini wewe uko na yumba yumba, unabaki una yumba yumba, haujui msaada unapatikana wapi. Kila mara ninasema msaada upatikane kwa binadamu, haupatikane sehemu nyingine. Maana Zaburi ya 121 inasema mstari wa kwanza, natazama huko juu milimani, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu natoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndipo natoka msaada wa binadamu. Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Maana chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambaye anaweza kuokolewamo, maana ambaye anaweza kuponewamo, ambaye anaweza kupatamo msaada, isipokuwa ni jina la Yesu Kristo, jina ya mfalme wa falme, King of King, ambaye anaweza kukuponya, anaweza kuponya kansa hiyo ambaye imeshindikana hapo hospitalini, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, estoma, vidonda tumboni, wameona vivimbe na leo unakata tamaa. Na wengine wanakudanganya, wanaanza kukuvutia kwa waganga wa kienyeji. Na mimi nakuelekeza bila kunilipa, ninakuelekeza mahali ambapo kuna dawa ya ukweli. Lakini mganga wa kienyeji wewe mwenyewe utakapokwenda kuelekeze akupe mizizi, ataanza kuambia toa ng'ombe, toa mbuzi hiyo, na mtoto utamtoa shuleni, utamsimamisha kwenda kusoma, kwa sababu ile mbuzi ungeuzisha ili usomeshe mtoto wako, utapelekea mganga wa kienyeji. Natakwambia ili nikwambie nimalizie, ili shida lako lazima uweze kutoa 500,000, inawezekana na shamba utauzisha, na uchumi utashuka, na njaa ikaingia, watoto wanateseka kwa sababu ya hao wizi wanaoendelea kuwatesa na kuwaiba. Lakini leo nazungumza na wewe baba, mama, kijana, murudilie Yesu, Yesu wa Nazareti, maana anasema kwamba yeye